Sio unyama mwingi ubavu chuma na nondo. Nakwambia kwamba show ni kipindi ni Hadubini ya Michezo, ndio tunalimumunya pole pole pale vile mpaka mida ya saa 1, au sio? And of course naona niko na mwanangu jembe hapa hivi fulani. Nitakuwa namuongea tupatie kwa mawili matatu. Mwanangu fulani tunafanya naye kazi pale kwenye familia moja Kongowea family pale. Naona amejaa mjengoni, au sio? Imekuwa siku a long time pale vile, lakini najua kuna baadhi yenye mnamfahamu pale vile. Takuwa napiga piga stories pale vile, alikuwa ananipatia ubashiri wake pale vile katika mechi ya United na Arsenal. Ndio najua ni mwana Arsenal, lakini atazungumza kama kishabiki, au sio? Mwanangu Kongowea, au sio? Itakuwa ni something nice, something amazing sana. Sasa bana, kuna mapinduzi ka pale vile. Nashukuru kwamba baada ya timu ya Kenya kufanyiwa mapinduzi kidogo pale vile, kumchukua Hussein Mohamed pale vile kama mkufunza nini mwenyekiti wa shirikisho la FKF nchini, akisaidiwa na McDonald Mariga pale vile. Naona kwamba umeweza kuleta some changes pale vile na inakuwa ni something nice, au sio? Sasa bana, naona ya kwamba Kenya tuliweza kushiriki katika Mapinduzi Cup pale vile na tulifanya kazi nzuri sana, au sio? Tuliweza kucheza na Tanzania pale vile katika mechi ya kwanza pale vile na tukaandikisha ushindi wa magoli 2-0 pale vile, magoli ambayo yalifungwa kupitia faida za mchezaji Muchiri na Ogam pale vile. Na ikakuwa ni something nice bana, wa Kenya tukafurahia, tukawaambia kwamba sio kwa online tu peke yake bana, hata soka tunajua mnasemanga kwamba football made in Tanzania. By the way, mnajua kwamba football za Tanzania bana zimejengwa na wachezaji wengi za wa Kenya pale vile. Ukiangalia kama Simba Queens yote pale vile ni wanadada wa kwetu pale vile wa Kenya. Ukiangalia Yanga kuna mwanetu fulani pale vile anakwenda kwa jina la Duke Abuya. Unasikianga Makonde Harmonize anakuambia Abuya huyo kaisusa kwa Baleke kaitaka tena, au sio? Na inakuwa ni something amazing. So kwa hivyo bana, tuliandikisha ushindi wa 2-0 pale vile. Alafu sasa jana bana kukatokea na sarakasi fulani, kulikuwa na sagamba fulani pale vile, sijui kulikoni bana. Tulikuwa tunakipiga dhidi ya Zanzibar pale vile katika ile tournament bado ya Mapinduzi, au sio? Saa bana ya kupiga piga pale vile kwenye Zanzibar pale vile. Tulicheza na Zanzibar lakini wakaandikisha ushindi, ukapata kwamba Zanzibar wameandikisha ushindi wa goli 1 kwa mboa ufe. So ikakuwa ni something bana kidogo ikaleta taswira fulani, au sio? So unapata ya kwamba katika mechi ile ya jana nahodha alipewa Aboud Omar, au sio? Lakini bado kuna baadhi ya mashabiki humu nchini walikuwa wanasema ya kwamba hawajafurahia na Aboud Omar kupewa ile unahodha, au sio? Sasa Aboud Omar kidogo alikuwa analeta nini, watu wanasemanga kwamba masuala ya nidhamu, Aboud Omar yuko chini, lakini ukiangalia kwamba mechi ya hapo jana ambayo tulikuwa tunacheza na Zanzibar, katika ile mechi ya Aboud Omar aliweza kupewa kadi nyekundu pale vile. Sasa katika ile harakati Aboud Omar na ile ujeuri wake akaanza kuzua, vipi bana, mbona anapewa kadi nyekundu? Wakaanza kusumbuana kidogo na refa, anamfatafata refa. Cha kushangaza sijui yule refa alikuwa ndugu yake na kaka yake na Mandonga vipi, akampiga bana Aboud Omar ngumi, tukashangaa vipi. Sasa bana, kabla Mshedede au Muhindi wa Kusini hajakuja pale vile, nimekwambia kwamba sijui huyo refa wa Tanzania alikuwa ni kaka yake na Mandonga ama vipi bwana. Kidogo kidogo hivi bana, ati Aboud Omar ameshangaa na songea songea bana, kidogo Aboud Omar akapewa ngumi ya kwake pale vile, au sio? Bana, ndio tunamalizia malizia first hour msikilizaji bana. Inakuwa ni something amazing bana. Nimekwambia kuna stories kibao. Nimeona kwamba Sofapaka pale vile ukiangalia kwenye jedwali saa hizi Sofapaka wanashikilia nafasi ya 8 na alama 21 pale vile, au sio? Sasa kwa hivyo nafikiria kwamba Sofapaka sasa hivi watakuwa na changamoto kidogo baada ya kocha wao Robert Matano kuweza kuondoka pale vile. Maanake ukiangalia Sofapaka ilikuwa imekufa kabisa, it was a dead. Sofapaka totally hakuna kitu ambacho kilikuwa kimesalia. Sofapaka ilikuwa imeisha kuisha, lakini ukiangalia kwamba tangu ujio wa Robert Matano pale vile imesaidia kidogo Sofapaka, angalau wameweza kuibuka, na ukiangalia kwamba kama sijakosea mwaka 2009 aliweza kuwasaidia Sofapaka kunyanyua taji pale vile, na ikakuwa ni something nice. Sasa kwa hivyo sasa hivi amepata kazi bana, ameondokea ondokea pale vile Robert Matano pale vile, yeye atakuwa anaelekea pale Tanzania pale vile. Sasa kwa hivyo nafikiria kwamba itakuwa ni changamoto kidogo.
Kwa Sofapaka kucatch up, manake ukiangalia kwamba Matano ndio mtu mwenye uzoefu na itakuwa kitu kimchezo mchezo hivi bana, unashangaa bana, vipi huyu jamaa zeru zeru huyu Haji Manara, utashangaa kimchezo mchezo hivi amemfikia Haji Manara bana, unashangaa vipi? Wanaambia bana vipi bana. In the meantime, msikilizaji, wacha nikupeleke peleke na live updates kumekaka vipi pale vile. Tuangalie viwanjani kumekaka vipi, mechi zinaendelea vipi pale vile. Nimekwambia kwamba leo ni jeshi la mtu mmoja, au sio? Anthony Sosi, sauti yenye mamlaka. Nikikupeleka tu na live updates pale vile, au sio? Wacha tuangalie angalie hali inakuwa namna gani hapa hivi. Kuna mechi ambazo zilikuwa zinapigwa siku ya leo pale vile. Labda tuanze na kwenye KPL pale vile, kuna mechi ambazo ziliweza kutamatika pale vile. Posta Rangers walikuwa wanapiga dhidi ya Nairobi City Stars. Mechi iliweza kutamatika 2-1 kwa faida ya Posta Rangers. Alafu Shabana FC walikuwa wanapiga dhidi ya Tusker, wanamvinyo Tusker. Ni kama walibugia pombe sana hawa, maanake waliweza kulemewa. Shabana ikaandikisha ushindi wa magoli 2-1. Kipindi cha mapumziko, Talanta FC dhidi ya Kakamega Homeboyz 0-0. Bado milango haijafunguka hapa hivi, wacha tuone hali itakuwa vipi, au sio? Wacha tuangalie angalie angalie na kaka vipi, au sio? Pale katika NSL National Super League dakika ya 80 Mofa wana kadi nyekundu Michael Olunga Football Academy, klabu ambayo ilijengwa na Michael Olunga Football na Michael Olunga pale vile aliamua engineer akaanzisha klabu yake ya Mofa pale vile. Sasa hivi wana kadi nyekundu dakika ya 80, Mofa wanaongoza goli 1 kwa mboa ufe dhidi ya Darajani Gogo. Alafu dakika ya 84 pale vile Muhoroni Youth vipi? Muhoroni Youth goli 1, Nzoia Sugar matatu. Wameanza kuamuka wa Nzoia Sugar. Dakika ya 84 Nzoia Sugar matatu, Muhoroni Youth goli 1. Msikilizaji, hizo ndio mechi tu ambazo zinakujia kujia leo za KPL na NSL pale vile. Nimekupeleka tu na rada, labda fixtures za Super League pale vile, tuone kesho kuna kaka vipi. Naona kwamba Mully Children's Family kwa maana ya MCF watashuka dimbani kukipiga dhidi ya Samwest, alafu wana 3 KFC watakipiga dhidi ya Kibera. Mechi itakuwa inakujia mida ya saa 9 pale vile. Dimba Patriots watakuwa na kama miadi pale vile na APS Bometa pale vile. Mechi hiyo itakuwa inaanza mida ya saa 9 vile vile. Kisumu All Stars wataweka miadi na Mombasa Elite. Luanda vile watakipiga dhidi ya Nairobi United, alafu Migori watakuwa wanakipiga dhidi ya Fortune na Sacco. Mombasa Stars watakuwa wanakipiga dhidi ya Naivas FC, alafu Vihiga United watakuwa wanakipiga dhidi ya Asad, au sio msikilizaji? Hizo ndio mechi ambazo zitakuwa zinakujia hapo kesho kwa faida za NSL msikilizaji. In the meantime msikilizaji, naona kwamba ni 52 minutes zimekatika tangu iweze kutimu mida ya saa 4 pale vile, au sio? Nasema vipi? Nimeenda speed hadi najichanganya kidogo. Nasema kwamba 52 minutes zimekatika tangu iweze kutimu mida ya saa 10 pale vile. So in the meantime msikilizaji, wacha tunizame kidogo nikimalizia malizia first hour ya kwangu pale vile ya Hadubini ya michezo. Nikirejea nitakuwa nakupeleka na hatua zaidi viwanjani kumekaa vipi pale vile, tuangazie stories za mawili matatu. Tukimalizia malizia KPL tukipapaa katika anga za kimataifa pale vile, au sio? In the meantime, Mwindo Kusini, mwanetu fulani pale vile kutokea maeneo ya Kibiti all the way from WCB akiwa amemshirikisha Jini pale Divoice, wanakuambia tunapendana, au sio?